Nene nao katika jina la Yesu, ukafungue Bwana na fahamu zao wakapate kuelewa na maarifa ya kimbingu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Gusa Bwana mtoto kila mmoja mmoja, tunawakabidhi na walimu wao katika jina la Yesu Kristo, tunawakabidhi na walezi wao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakuomba kwa waonekanie watoto hao mfalme amani, tunakabidhi na darasa lao katika jina la Yesu. Tunakabidhi Bwana ratiba zote ambazo anakwenda kuwa nazo mfalme amani katika jina la Yesu. Weka Bwana chembe chembe za hekima na maarifa na ufahamu ndani yao Bwana, katika mioyo yao ukapande maneno ya uzima Bwana Mungu mtakatifu aliye hai, wanapozidi kukua Bwana wakakuishie wewe Mungu wa pekee wa kweli, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Mungu uliye hai kwa neema hii e Bwana, asante kwa ajili ya watoto hawa, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Unaweza inua mikono tu namna hii. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba,
Asante, asante, asante. Mungu wetu mtakatifu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, umetupa wakati mwema wa kujifunza maneno yako ya uzima na kutafakari Bwana maneno yako ya uzima katika jina la Yesu. E Bwana, tunaukabidhi wakati huu mbele zako na mikononi mwako. Tunakuomba Mungu mwenye nguvu ukanene na mioyo yetu e Bwana, ukayapande maneno yako pande za ndani za mioyo yetu, mfalme amani, yakakuzalie matunda kwa wakati ambao umekusudia kwa maisha ya kila mmoja mmoja, e Bwana, miongoni mwetu katika jina la Yesu. Ninakukabidhi Bwana baba yule na mama yule, ninakukabidhi kijana yule Bwana, wa kike kwa kiume. Ninakuomba Bwana Mungu mtakatifu uliye mbinguni, utukufu wako na uweza wako na uwepo wako utufunike wakati huu, e Bwana Mungu wangu mtakatifu, ninakuomba utupe kuelewa e Bwana, ukafungue na fahamu zetu mfalme amani, katika jina la Yesu. Ninazipinga hila zote za ule mwovu ibilisi shetani wakati huu e Bwana, katika jina la Yesu. Kila mikakati na kila namna ya mpango na kazi za ibilisi kuharibu ibada na kuvuruga wakati huu wa neno, katika jina la Yesu ninakatilia mbali. In the name of Jesus, ninakatilia mbali. Ninamkabidhi kila mmoja e Bwana wakati huu Mikononi mwako Bwana. Roho Mtakatifu utufunike na ukuu wako na uweza wako na nguvu zako. Ninanyamazisha sauti zote za mapepo, pepo wachafu, roho za kuzimu na kila namna ya majini kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. In the whole of the atmosphere ya kanisa zima, Bwana Mungu tawale kwa Roho Mtakatifu wako. Kila benchi na kila kiti ninaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu mwenye nguvu, e Bwana, palipo na ishara na matendo na kila namna ya kufanywa kwa kazi za giza ili kuharibu wakati mwema Bwana, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, ujitwalie utukufu na sifa na heshima, e Bwana, kwa kila jambo ambalo litakwenda kutendeka mahali hapa, Mfalme amani. Asante Mungu, maana nakupenda. Asante Bwana, maana unatujali. Umetupa na wakati mwema tujifunze kutoka kwako katika jina la Yesu. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya ndugu hawa ambao uliwasukuma katika mioyo yao wakutolee sadaka za shukrani. Mungu wangu mtakatifu mwenye nguvu, unayeshika maagano, ukakumbuke sadaka za watu wako hawa, e Bwana, ukaangalie maisha yao, ukaangalie kuingia kwao na kutoka kwao, ukabariki nyumba zao, ukabariki masomo yao kwa wale wanaosoma, ukabariki kazi za mikono yao kwa wale ambao wanafanya kazi, ama iwe ni biashara, ama iwe ni miradi, ama kazi za kuajiria maofisini kwao. Bwana Mungu mtakatifu, mkono wako ukaende hata huko na kuwabarikia Bwana, ukaepushe kila namna ya hatari na magonjwa na mashambulizi ya ule mwovu katika jina la Yesu. Sadaka hizi Bwana zikanene mema katika madhabahu yako e Bwana Mungu wangu, ukakumbuke e Bwana na mioyo yao, maana sadaka hizi zimeambatana na mioyo yao. E Mungu wangu mtakatifu, ukasikie kuomba kwao na haja za mioyo yao ukazitazame Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Amen, amen. Pia kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa kutupa neema kila mmoja ambaye umefika kwenye ibada hii Jumapili ya leo. Nami pia namshukuru Mungu kwa kibali cha kusimama kwa ajili ya kuhudumu katika zamu yangu siku ya leo. Wale ambao hatufahamiani majina, maana najua kuna wageni baadhi yetu, wengine hapa majina yangu naitwa Edom Silabi, ninamtumikia Mungu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wakati ambao Mungu ametupa nitajitahidi sana kwenda na muda, lakini pia kile kitu ambacho kiko mzigo moyoni mwangu nikitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile ambacho Mungu ananisukuma nikiseme, basi nikiseme ndani ya muda ambao tunao. Kwa hiyo nina imani itakapofika saa 3:30 mpaka kwenye saa 4 kasorobo tutakuwa tunamaliza ili tupishe ratiba zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Somo letu leo itabezi sana kwenye, nimeamua kulipa jina kufunga na kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga na kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika kuenenda kwetu mbele za Mungu, kwenye maisha ya maombi kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kuweka msingi wa hili somo ambalo tutalitafakari kwa hizi kama nusu saa au dakika 40 zijazo, ni vizuri tukatambua kwamba kwa sababu kila mmoja alizaliwa kwa wakati wake na kila mmoja alizaliwa kwa namna yake. Kila mmoja alikuja kwa wakati wake, alizaliwa kwa namna yake, na kila mmoja Mungu anamkusudia jambo ambalo mara nyingi huwa halifanani na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba kila mmoja kusudi la kuzaliwa kwako duniani linatofautiana na mwingine. Kwa hivyo basi, Njia ya maisha yangu haiwezi kuwa sawa na njia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapito ambayo Mungu ataruhusu mimi nipite itakuwa ni tofauti na mapito ambayo wewe Mungu ataruhusu upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo basi, hata aina ya vita vya kiroho ambavyo tutavipitia kwa nyakati tofauti tofauti havitafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitafanana kwa sababu assignment ambayo mimi ninayo ni tofauti na yule na yule na yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda kwako hali ikawa ni ngumu zaidi kwa sababu makusudio ya Mungu kwako ni makubwa zaidi kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanuni za Mungu ambazo zinatuongoza kushinda na kupita katika mambo yote huwa hazibadiliki, ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ni zile zile. Kwa hiyo kuna watu wengine hata katika tu kutungwa mimba wakati huo wazazi wake ilikuwa ni vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine adui alikusubiri wakati unaanza masomo yako akaja akakubana pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine adui alikusubiri wakati wa kuingia kwenye ndoa, imefika wakati wa kuoa au kuolewa, akaja akakubana pale. Kulingana na wewe ni aina ya mtu wa namna gani mbele za Mungu, na Mungu anataka kukutumia namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine mama yake zilitoka mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani akaja akatungwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja tu kimiujiza ujiza, yeye ujauzito wake ulishikilia akatoboa mpaka mwisho ili azaliwe katika makuzi yake na katika maisha yake ulimwenguni aje kulitimiza kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine ilipofika wakati wa kuoa au ilipofika wakati wa kuolewa, kwa sababu adui anajua ya kwamba huyu dada atakapoingia kwenye ndoa, akaenda kwenye agano la ndoa na mume ambaye amempata, unganiko lao litakuwa ni jambo baya sana katika ulimwengu wa giza, watakuja kuleta maafa makubwa. Kwa hiyo ni lazima tubane hapa ili asije akaingia kwenye marriage, asije akaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mtu ni kaka, imefika wakati huo na adui anajua kabisa, kwa sababu Biblia inasema kwamba wawili ni bora kuliko mmoja. Kwa hiyo watakapotembea, neema iliyopo kwa huyu na neema iliyopo kwa huyu, watakapofanya unganiko na wakafanya huduma mbele za Mungu, impact yao ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu kama huyo atafesi vita kubwa sana inapofika lile lango la kwenda kwenye marriage, kwenda kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kutembea kwetu mbele za Mungu ni lazima tujue kwamba tunachukua mizigo tofauti tofauti, tuna kazi tofauti tofauti mbele za Mungu, njia zetu zinatofautiana, aina ya vita vyetu havifanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujifunze kanuni mojawapo ambapo inapotokea unakumbana na jambo gumu ambalo yamkini umeomba na kuomba na kuomba, kuna wakati unapata afadhali, kuna wakati unapata nafuu, lakini hali inarudi tena, au kuna wakati ile hali inaondoka alafu inarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mbinu ambayo ni lazima tu ujifunze katika process, katika mchakato mzima ujifunze kushughulika nayo, ni lazima ujifunze kwamba na ujue ya kwamba kuna malango ambayo huwa yanakuwa yanafunguliwa au yanafunguka kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vivyo hivyo kuna malango ya Mwenyezi Mungu ambayo mmoja anaweza akatembelea hilo akajikuta anaenda vizuri, lakini kwa sababu palikuwepo na mtu ambaye aliachilia yale malango ya mbinguni yakawa yanafanya yanaleta nafuu kwa uzao wote ambao wanapita kwenye hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana kuna andiko moja Yesu alipo kwenye kitabu cha nafikiri ni kwenye Mathayo. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mimi watu wananena mimi ni nani huko nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakasema wewe, wanasema ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Elia, wewe ni Yeremia, si ni mmoja wa manabii na kadhalika. Alafu Ninyi mnasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akajibu akasema, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alimdescribe Yesu katika namna ambayo ndivyo ilivyo. Yesu akamwambia, hakuna kitu ambacho kimekufunulia ila Baba yangu wa mbinguni amekufunulia hilo swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu ninaijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda hilo kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ambalo linajengwa katika msingi wa kwamba Yesu Kristo ni Bwana, malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akaendelea pale mbele akisema, nami nakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote ambalo utalifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Lolote ambalo utalifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Amen. Kwa hiyo tujue ya kwamba kuna malango ya kuzimu na kuna malango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwenye maisha yangu malango ya kuzimu yamefunguka, ama nyumbani kwangu malango ya kuzimu yamefunguka, ama nimekwenda mahali nimepanga nyumba, silali kila siku, ninaamka usiku manane, ninaomba, ninaomba. Kama haitafika hatua ambayo nikajua kuna malango yamefunguka mahali hapa, nikawa nakemea mapepo, ninaachilia na moto wa Roho Mtakatifu, ninaangamiza mapepo 100, kesho anashuka mapepo 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo hali itakuwa ni kama mzunguko, itakuwa ni cycle ambayo itanisumbua kwa miaka mingi sana. Lakini kama Roho Mtakatifu akiachilia maarifa ya kwamba unatakiwa ufunge malango ya uovu ambayo yamefunguka, yako wazi kwa habari ya mahali yako ulipopanga, ama unapoishi, ama unapofanya kazi, ama unapofanya biashara, kuna malango ambayo adui anajua ameyatumia, anajua yako pale, na kwamba haujatambua ya kwamba kuna uwazi ambao unaleta uhalali yale mapepo na majini. Kila wakati akikutumia anakuja na kupata. Kwa hiyo itakupa shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakupa shida sana kwa sababu haujatambua kwamba unatakiwa ufunge malango ya uovu alafu ufungulie malango ya mbinguni kwa ajili ya mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Majumbani mwetu tuna nafasi ya kufanya kuwa ni malango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Majumbani mwetu. Kwa mfano, hebu kwanza niwapitishe kwenye scenario moja ili mtanielewa vizuri. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8, Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Anasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke Betheli. Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaanza na Ibrahimu, eneo la Betheli. Hapa inasema inaonekana ilikuwa ni karibu na Betheli, lakini alikuwa na mji wa Ai upande wa mashariki na upande wa magharibi kuna mji wa Betheli. Ibrahimu alimjengea Mungu madhabahu, alafu akaliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye, tusogee mbele kidogo, Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Biblia inasema hivi, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, na Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu ilianzia pale Betheli alipojenga madhabahu akaliitia jina la Bwana. Ukisoma hapa katikati, nimeamua kuparuka, kuna wakati njaa iliingia akaenda hadi Misri na kadhalika. Alipotoka Misri akaja akarudi mpaka pale pale Betheli. Biblia inasema ni pale alipokuwa amepajenga madhabahu ya Bwana, akaliitia jina la Bwana tena pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twende kwenye Mwanzo 28. Kwenye Mwanzo 28. Tutasoma kwa haraka mstari wa 10 mpaka 22. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake, yani ncha hiyo ngazi, yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mungu anaongea na Yakobo kwenye njozi. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari wa 16, Yakobo akaamka kutoka katika usingizi. Akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Tuzingatie hayo maneno. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Napo ndipo lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaita jina la mahali pale Betheli. Lakini ule mji ulikuwa unaitwa Luzu hapo kwanza. Yakobo, mstari wa 20 naendelea. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi na kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili hilo lisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo akafanya na nadhiri pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu alikutana na Mungu pale. Akasema, Bwana, mimi sikujua mahali hapa panatisha kama nini. Hakika hapa ni nyumba ya Mungu, hapa ni lango la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Betheli, wakati huo watu wenyeji wale mji walikuwa wameubadilisha mji waliita Luzu, lakini sijajua Yakobo alishukia na roho gani akapatambua pale ni Betheli ambapo Ibrahimu alijenga madhabahu na kulitia jina la Mungu mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali pale palikuwa ni lango ambapo malaika wanapanda na kushuka. Yaani zile activities, shughuli za kiroho zinakuwa ziko concentrated mahali pale, lakini ni roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shughuli za kiroho, roho wa Mungu au shughuli za kiroho upande wa ufalme wa Mungu ziko concentrated pale. Na ndio maana yeye alienda hata kama mpita njia usiku unaingia amepatwa na usingizi, akaamua ajipumzishe pale, kumbe amejipumzisha kwenye lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu twende tusogee kidogo. Twende mstari na Mwanzo 31 ili kuthibitisha kwa pamoja. Mstari wa 13. Mwanzo 31:13 nasema hivi. Hapa ni Mungu alikuwa anaongea na Yakobo. Wakati ule Yakobo yuko kule kwa Labani kule anatumikia, anafanya kazi kwa mjomba wake, anatumikia kazi zake ili aweze kuondoka na wale kupata wake zake wale dada pamoja na Raheli pamoja na Lea.
Mungu anamwambia hivi, mimi ni Mungu wa Betheli. Mungu anajitambulisha kwa mahali ambapo walikutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajitambulisha, mimi ni yule Mungu tulikutana kule Betheli kule. Nilikutamkia ahadi zangu na wewe uliweka nadhiri zako kwangu. Tena kama unakumbuka Yakobo lile jiwe alikuwa amelegamia akalisimamisha kama nguzo, alilimiminia mafuta. Mungu anamkumbusha tena na hapa. Anasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, lazima utambue kwamba kuna maeneo ambako hali za kiroho ziko na nguvu sana kuliko maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata wewe kwa mfano, nichukulie mfano, mahali ambapo unaishi kama mtu ambaye umeokoka na mtu ambaye Mungu anakupa maarifa uweze kuyatambua haya, ni lazima mahali ambapo unaishi kupitia kufunga kwako kwingi na kuomba kwako kwingi na kutoa sadaka kwako kwingi, ni lazima upafanye mahali ambapo unaishi panakuwa pako very much concentrated, pana nguvu za Mungu kwa kiasi kikubwa, panakuwa ni malango ya mbinguni kiasi kwamba ni tofauti kabisa na ukiwa ofisini kwako kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti kabisa ukiwa umeenda barabarani. Ni tofauti kabisa ukiwa umeenda kutembelea katika mji wa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo unaishi ni mahali pa kukutana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo unaishi ama kwenye chumba ambacho unalala, maana huko kunakuwa na nyumba, lakini kuna mahali ambapo unatumia muda mwingi zaidi. Mahali pale lazima pawe ni malango ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi kwamba hata ukienda huko na huko, ukisafiri, umeenda Dar es Salaam, umerudi, yamkini Mungu asikuzungumzishe jambo lolote kwa ajili ya maisha yako ukiwa umetawanyika huko na huko na huko, huko ofisini, huko mkoani na kadhalika. Lakini ukiingia katika nyumba yako uweze kuisikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiingia kwenye nyumba yako Mungu aweze kukuambia kwamba kuna hatari 1, 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi binafsi yangu hili ni eneo ambalo ninamshukuru sana Mungu. Nikisafiri nikienda mikoani, maana shughuli zangu nyingi ni za kusafiri. Nikiingia nyumbani mwangu, hata mambo ya siri ambayo yamkini yamefanyika, iwe ni Mbeya huko nyumbani kwetu tunakotoka, ama iwe ni mtaani, ama iwe ni kanisani, ama iwe kwa habari ya familia yangu, nikiingia nyumbani kwangu ni lazima tu usiku huo ama usiku wa pili Bwana atanizungumzisha kwenye njozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atanizungumzisha kwenye njozi. Nikisafiri, make hali yangu ya kuwa katika maombi nikiwa Kigoma kwa mfano, ama nikiwa nimeenda Sumbawanga, ama nikiwa nimeenda Lindi ama Mtwara, unalala kwenye mahoteli na kwenye maloji, hali yangu ya kuomba haiwezi kuwa sawa na nyumbani. Ninaweza nikatoka huko nikawa nimepoa, nimeshuka kiwango cha nguvu za Mungu ndani yangu. Nikiingia